Hujambo mwanamichezo na yeye ambaye unaitazama M15 TV, karibu sana tuweze kuzungumza ya kimichezo. Majina yangu ni Memorasia Sylvester, nyuma ya kamera iko Fabian, na muda huu tunazungumza na Nazareth Upete, mchambuzi kutoka TBC. Yapo mengi ambayo tutayazungumza hii leo, hususan kuhusiana na usajili ambao unaendelea. Simba inahusishwa na baadhi ya wachezaji, lakini Young Africans tumeona bado inaendelea kuhusishwa na baadhi ya wachezaji, lakini kuna wengine ambao tayari tumewaona Young Africans wameweza kuwatambulisha. Atuambie kwa namna ambavyo anawatazama kwa upande wake, na kitu gani ambacho kitakwenda kusaidia kwenye timu zao ambapo wanaelekea kwenye michuano ya NBC, lakini pia michuano ile ya kimataifa. Karibu sana tumsikie Upete kwenye kile ambacho nitakwenda kumuuliza hii leo. Upete, mambo vipi?
Alhamdulillah, shwari.
Uko vizuri?
Niko vizuri alhamdulillah.
Heri ya mwaka mpya.
Ah, shapita siku nyingi sasa hivi.
Hata kama sasa hatujaonana toka mwaka mpya, toka mwaka jana.
Ah, ah. Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema. Niko vizuri alhamdulillah.
Mambo yanakwenda.
Ya, namshukuru Mungu kiukweli, mambo si mabaya alhamdulillah.
Sawa. Upete, tuanze na usajili ambao umefanyika kwa Young Africans. Tumeona nyota wa kimataifa watatu ambao wamewatambulisha mpaka hii leo. Lakini kubwa zaidi anayezungumzwa ni Okello ambaye ametokea nchini Uganda na
Wakati wanazungumza Yanga kuna huyu jamaa anaitwa Shirima. Shirima njoo.
Ni shabiki wa Yanga au?
Ah, huyu Shirima aje waambie timu yake ni ipi. Shirima, Shirima njoo useme mwenyewe timu yako.
Njoo.
Njoo Shirima, timu yako ni nini? Waambie hapa.
Pita kwa huku uje uambie.
Eh,
Haiwezekani Upete unapita hivi tunazungumza akuite na kitu.
eh, njoo useme timu yako bwana. Wewe timu yako timu gani hapa nchini?
Ni Simba Sports.
Bendi kidogo.
Simba Sports. Simba Sports.
Una matumaini?
Ya kupita ubingwa.
Ubingwa.
Msimu huu hapana.
Kwa nini?
Kasi tuna hali mbaya sana. Yaani na hali mbaya hii ni kwa sababu ya viongozi wetu tu.
Hali mbaya?
Na sio kwamba ni wachezaji ni wabaya. Uongozi tu ndio hauko sawa. Ndio changamoto.
Sasa kwani uongozi unacheza? Maswali mengi yanakuwaga kama hivyo.
Sasa uongozi uchezi kwa sababu kubwa inakuja, asilimia kubwa wengi viongozi wengi ndio wenye wana wachezaji wao mle. Si umenielewa? Kwa hiyo kama akitaka vitu visiende sawa ili yeye aonekane alichokuwa anakiongea anamaanisha, lazima alete aanze migogoro. Labda mfano tuseme unakuta kiongozi ana mchezaji ni golikipa. Sio mfano ambaye yeye ndo amesababisha golikipa kufika pale. Sio umenielewa? Anaweza kumcontrol kwa chochote. Kwamba bado tunataka matokeo haya.
Ucheze vizuri au
Ucheze vizuri, lakini tunataka ucheze vizuri kwa sababu tunataka kitu fulani kirekebishwe.
Unaamini hayo yapo kwenye timu ya Simba?
Of course yapo, kwa sababu hata mimi ni mchezaji. Hizo fitina tunazijua na tuna timu huko mtaani. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinafanyika mtaani ndio kule kule vinafanyika. Havina kinachoenda tofauti. Lakini matumaini ya ubingwa hakuna, hata hiyo nanili Champions League. Yaani hata hatuwezi kuvuka hapo.
Umekata tamaa mapema sana bwana.
Of course, yani kwa hali inavyoenda lazima ukate tamaa kwa namna ile. Kwa sababu ukija kuangalia
Mbona watani zenu hawakuanza vizuri, lakini sasa hivi kadri siku zinavyoenda kidogo unaona wanaimarika?
sasa wale ni kwa sababu ni wachezaji na sio uongozi. Unajua kila kitu ni uongozi. Uongozi ukiwa mbaya kila kitu kinaenda tofauti. Lazima kiwe tofauti.
Kwa hiyo mnakiri kwamba uongozi wao uko vizuri tofauti na nyinyi?
Of course. Kwa Yanga kwa misimu hii minne hapa uongozi wao ni mzuri na ndio maana wameweza kubeba hata ubingwa mara 4 mfululizo kama ilivyokuwa Simba kubeba ubingwa mara 4 mfululizo.
Bana Shirima kilikuwa nini? Mimi nataka akili.
Ametaka kutoa yote ya moyoni.
Eh, bwana afisa usafirishaji huyo.
Umemuona alivyokuwa anazungumza.
Anaendesha gari kama anaendesha ambulance muda wote hivi tu.
Anakimbia.
Mtu hatari sana huyo.
Hatari.
Alitoka kwenye ambulance hata hivyo. Alikuwa dereva ama ambulance. Utaona tu atakavyoinyanyua hapo. Ah, najua tu.
Ongea kwa uchungu sana.
Anaumiaga sana na Simba. Yaani haiwezi kupita siku mzungumze kuhusu mpira, asizungumze kuhusu Simba. Kila wakati lazima akwambie, da, timu itakuja kuniua, umeona?
Hapo anageuza.
Afa anapiga tu reverse. Afa anaenda kuichomeka chwa, huyo. Huyo.
Hatari sana.
Ah, mtu hatari sana huyo. Umeniuliza kuhusu Yanga.
Tunazungumzia usajili ambao wamefanya tukianzia kwa Okello, lakini pia jana pia amemtambulisha mshambuliaji mwingine mpya Depo ya.
Depo. Ya, nafikiri kwenye level ya Ushindani hivyo vitu huwa vinatokea. Lucas Moura alikuwa anaenda Manchester United, lakini PSG wakamdaka njiani. Manchester United waliwahi kuwafanyizia hivyo Manchester City kupitia kwa Dimitar Berbatov. Ni vitu vya kawaida tu kwenye biashara ya mpira, na hata Simba wenyewe walishawahi kumchukua Meddie Kagere kwenye wakati ambao hii ofisi. Haya bwana, utakuja kuhojiwa na wewe. Wewe usubiri nani ndugu zako kina Juma Lokole. Kwa hiyo mazingira ya ndani ya pitch, mazingira ya nje ya pitch, ushindani upo kwenye maeneo mengi, ndo kama hiyo. Naenda kubato kwenye eneo la usajili, mmoja anapata mwingine anakosa. Lakini nafikiri kitu ambacho kinaweza kawa ni bora kwao ni okay, walimtaka wamemkosa kama anavyosema mwenyekiti, lakini mchezaji si Allan Okello peke yake duniani. Huwezi kumpata mwingine kama Allan Okello, lakini unaweza ukampata either wa chini ya Okello ama zaidi ya Okello. Kwa hiyo ni wewe tu kutafuta replacement sahihi kwenye kile ambacho umekikosa ama kile ambacho ulikuwa unakiwania.
Depu vipi?
Sijabahatika kumwangalia.
Kabisa.
Kiufupi hapana. Nilimwona tu YouTube, sasa siwezi kufanya analysis kwa YouTube. YouTube hakuna mchezaji mbaya. Yeah.
Na pengine hilo limezungumza ni usajili ambao kocha amemhitaji kwa sababu kocha ni Mwangola na Depu ni Mwangola. Pengine
Absolute, kwa sababu hakuna mwalimu mwingine ambaye ameshawahi kumfundisha Depu kwa ukanda huu, ama hakuna mwalimu anayemfahamu Depu kulikoni huyu mwalimu wa Young Africans sasa hivi, mwalimu Pedro. Na ukitazama rekodi chini yake kwenye mechi 12 anafunga mabao 13, kitu kama hicho. Huwezi kabeza hata kidogo. Ni lazima mwalimu anamwamini na anamjua vizuri kwenye kile ambacho anatakiwa kuweza kukifanya na akitoa off.
Sawa, Upete, Nickson Kibabage anatajwa sana kwamba tayari wamekwisha malizana na kikosi cha Simba Sport Club, lakini ukiwasikiliza wadau wengine wanasema kwamba Kibabage haukuwa wakati wake sahihi kwenda kukitumikia kikosi cha Simba ambacho kinahitaji wachezaji ambao wenye uzoefu mkubwa hasa kwenye mashindano ya kimataifa ili iweze kuisaidia Simba. Bila shaka na wewe taarifa hii unayo, pengine labda umeiona kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na hilo, unalizungumzaje? Lakini pia Kibabage kwenda kwenye kikosi cha Simba, pengine unaona atakwenda kuongeza kitu au ni usajili wa namna gani kwa Simba?
Nafikiri kwangu ni kusema kama ukisema Kibabage hana experience ni kama kumdisrespect, kwa sababu ni mchezaji ambaye ameshacheza kwa muda mrefu. Na sio Simba tu, amecheza kwenye sehemu nyingi ambako amepata mafanikio. Hassan Difaa El Jadid amecheza timu ya taifa, amecheza mwingine huyo, amecheza timu ya taifa ya Tanzania, amecheza Young Africans, amecheza Mtibwa, amecheza Njombe Mji, amecheza Singida zote, amecheza Hassan Difaa El Jadid pia, si ndio? Huwezi ukasema ni mchezaji mdogo ambaye anatafuta experience, ni mchezaji mkubwa ambaye ameshafika kwenye umri wa kucheza na kudeliver kilicho bora. Kwa hiyo kusema hastahili sio sawa, ni kuto kumtendea haki. Wanaomsajili wamemwona kwamba anaendana na filosofia ya Simba na ni mchezaji mzuri, amekuwepo mpaka kwenye AFCON, sivyo? Sasa mchezaji wa national team huwezi ukasema ni mchezaji ambaye amebahatisha pale ambapo anajaribu kudeliver kwa kiwango cha juu. Yeah.
Yupo pale Anthony Mligo. Pengine watu ndio maana wanahoji Anthony Mligo mbona anatoa kile ambacho Kibabage anaweza kakitoa pia.
Ni tofauti kwa sababu Mligo sio Sero Mafuru niliokuwa nakwambia ndio yule pale. Mweupe sana yule. Aha. Naye Samjo Samjo. Mtu wa hovyo sana, afu wote Yanga. Yeye Ganga na Idris ndo Simba. Sasa ukisema kuhusu Mligo, dhana ya ushindani ni kwamba wachezaji wanatakiwa kuwania namba. Na inawezekana Simba hata wakaongeza mtu mwingine kwenye eneo hilo. Lakini nafikiri kitu ambacho kitamata zaidi ni wao wanakuja kuongeza nini kwenye kile ambacho tayari wenzao walishakianza. Kwamba it's okay, tumeenda kuchukua labda wewe, sijui Kibabage, tunategemea kwako na kuja kuleta kitu cha tofauti. Mligo inawezekana ni mzuri kwenye macho yetu, lakini mwalimu anaamini nini kupitia Mligo? Na mwalimu anaamini kwamba Mligo anaweza kampatia nini. Ukishagundua hilo basi utaona kwamba ni rahisi tu kwamba lazima mwalimu kuna kitu cha tofauti ambacho amekiona na lazima amekuja kujaribu kutengeneza kitu cha tofauti ambacho anaweza kadeliver kwa kiwango cha juu pia.
Ila kwa upande wako wewe ni usajili wa namna gani sasa pale?
Usajili mzuri, mzuri kabisa. Sina shaka na Kibabage hata kidogo. Sina wasiwasi naye. Yeah. Kama ukiniuliza, yes, atacheza vizuri tu.
Na atacheza.
Labda kama wataleta mtu mwingine, lakini kwa Mligo na yeye naamini bado nafasi ipo ya kuwania namba vizuri tu.
Kwa mifumo ya kocha wa Simba Baka
Huyo naye pia siwezi kumzungumzia sana kwa sababu sio tu ni mchezaji wa kawaida, lakini ni mchezaji ambaye amejaribu kudeliver kwa kiwango chake pia, kama amejaribu kuwatengeneza wachezaji ambao wamejaribu kudeliver kwa kiwango chao pale alipotoka Stellenbosch. Lakini nafikiri kwa kadri siku zinavyozidi kwenda inawezekana tukaja tukaona kitu kingine cha tofauti kwa upande wake ndani ya Simba. Nafikiri hatakuwa judged kwa performance ya Stellenbosch. Nafikiri atakuwa judged kwa performance ya Simba Sports. Sasa lazima waheshimu kila ambacho anakwenda kukiongeza kwenye timu yao na anakwenda kukitengeneza pia.
Lakini Upete, ukitazama Simba sio kwamba inahitaji mabadiliko makubwa sana kwenye kikosi chao, si ndio?
Sioni kama inahitaji mabadiliko hayo makubwa hivyo. Hapana, nafikiri
Ukiachana na eneo la golikipa ambao ni la lazima.
yes. Na naona kama nani ameshaanza kufanya mazoezi mepesi Musa Pinpin Camara. Kwa sijui kama watafikiria kwenda sokoni zaidi, lakini kama watafikiria kwenda sokoni zaidi basi inaweza kawa ni eneo hilo. Lakini nafikiri kwa upande wa wachezaji, najua ni ngumu sana kwa hukumu wachezaji ambao mpaka sasa hivi kwenye mashindano rasmi wamecheza mechi 8 tu. 5 za ligi, 3 zile za Champions League na nani, alafu kuna moja ile ya Ngao ya Jamii na hizi mbili za makundi 10, si ndio? Mechi 10 unawezaje kuwajaji wachezaji ambao timu ilisajili karibu wachezaji 7 mpaka 8. Imefundishwa na makocha 4 ndani ya mechi 10. Makocha 5.
Lakini wanaosema nyota njema huonekana asubuhi na yenyewe huwa wana.
Huwezi ukaiona kwa namna hiyo. Ndio maana huwezi ukasema nimeiona nyota pale asubuhi wakati anga mvua inapiga hapa. Umeionaje sasa? Kwa hiyo bado mvua ngoja ikate alafu ndo tuone hiyo nyota sasa kama ni nyota kweli ama vipi. Kwa sababu Simba wamefundisha na Fadlu, Hemedi Morocco, Suleiman Matola na huyu sasa hivi Steven Barker. Makocha 4.
Ndani ya mechi 10.
Mechi 10 makocha 4.
Imewahi kutokea hiyo?
Sikumbuki. Sikumbuki.
Historia.
Yes, sikumbuki. Mimi binafsi sikumbuki. Kwa sababu kwa tafsiri rahisi ni kwamba kila mechi mbili zina wachezaji wapya. Zina kocha mpya. Kila baada ya mechi mbili Simba ina kocha mpya. Sasa hiyo hauwezi ukawa wastani mzuri kama ambavyo inapaswa kuwa.
Kwa hiyo kauli yako ya mwisho Upete ni ipi sasa kwenye kikosi cha Simba, maeneo gani hasa wanatakiwa waongeze watu?
Nafikiri kwangu wanahitaji namba 10 mwingine mzuri, kwa sababu hiyo ni shida ya tangu msimu uliopita.
Kwa huwa naye anatajwa ameondoka, anaenda Sierra.
Kama kaondoka kwangu ni sawa tu, kwa sababu mimi tangu mwanzo mimi sikuwahi kuwa shabiki wa mchezo wake, na licha watu wengi walikuwa wanasema namba 10 ya kisasa, lakini mimi kwangu sikuwahi kuiona kama ni ya kisasa.
Mpaka imekaa kwenye msimu mmoja.
Hapana, sikuwahi kuiona kama ni ya kisasa hivyo. Mimi binafsi sikuwahi kuona hivyo. Kwa hiyo nitakuwa nyuma nyuma sana kuamini kama ilistahiki kuwa hivyo ilivyo, ama ilistahili kupewa ile nafasi ambayo alipewa kwa muda mrefu sana.
Kwa hivyo kama ataondoka itakuwa ni maamuzi sahihi kwa viongozi.
Absolute, mimi kwangu ni maamuzi sahihi kabisa.
Na kwa wananchi, licha ya kwamba wanasajili sajili wanaongeza pale ambapo kumepungua. Maeneo gani ambayo bado unaona pengine wanahitaji kujazilishia, kwa sababu tumeona leo taarifa yao wametoa kwamba bado mmoja wanasema hajajua ni nani kwenye eneo gani.
Nafikiri kama Yanga wanaongeza mtu labda kama wanataka kuongeza wanaweza kaongeza kwenye eneo la ushambuliaji, wamesha cover, si ndio? Labda kwenye defensive midfielder. Defensive per se. Nafikiri kama akipata mtu wa kuweka safu ya ulinzi haswa, wanaweza kawa wamepata mtu safi.
Na hapo wao wametoka nje, si ndio?
Sio lazima. Kwa hapa ndani swali lako limenichonganisha sana.
Mtihani.
Anyways, wakienda nje nafikiri itakuwa guarantee nzuri sana kwao kupata mchezaji mkubwa na mzuri. Yeah.
Kwa hiyo kwa hapa ndani hawezi kupata.
Inawezekana watapata kwa sababu sio kile ninachokiona mimi lazima na wao wanakiona hivyo.
Kwanza kabisa.
Inawezekana wakampata humu humu ndani, labda ni Morris Chuku, labda ni nani. Inawezekana wakampata. Yeah.
Shukrani sana.
Au wakavunja benki kwa Yusuf Kagoma. Yeah.
Uwezo wa kupata nini matokeo na ukambaratisha picha ya Allan Okello, ukasema leo utaongea.
Da, sasa nisema nitaandika ndugu yangu Fabi.
Ndo.
Kwa kifupi tu kuna fakta nyingi za Young Africans kwenda kucheza mechi nzuri Alexandria kulikoni hata ya Zanzibar. Yes, kulikoni hata ya Zanzibar. Mimi ukiniuliza mechi gani ngumu kwa Yanga dhidi ya Al Ahly, nitakwambia ni ya Zanzibar kuliko ya Alexandria ambako wanacheza Ijumaa.
Kwa sababu gani?
Ya kwanza, Mwalimu Jesse Thorup hakupata timu kwa muda mrefu. Hata kabla ya kwenda AFCON timu yake ilikuwa haijaungana. Alimpokea Emam Ashour kutoka kwenye majeraha, hajapata bahati ya kumuona. Kuhusu Okello sina mashaka na kipaji chake hata kidogo, kwa sababu ni mchezaji wa viwango vya juu sana na amedhihirisha hilo. Na kusema hivi haigarantii kwamba lazima atakuja kufanikiwa na Yanga ama atakuja kufeli. Hiyo ni kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea mchezaji kufaulu ama kuto kufaulu. Kuna mchezaji ni mkubwa lakini hawezi kwenda kufaulu sehemu nyingine. Eden Hazard tuliona pale Real Madrid alienda kama mchezaji mkubwa lakini hakufanikiwa kwa kiwango hicho. Leo Messi na maisha yake ya PSG, kwa mchezaji mwingine ungesema amefanikiwa, lakini kwa Messi amefail PSG. Kwa hiyo vyovyote iwavyo ni lazima ukiri kwamba kuna wakati ambao unatamani pengine baadhi ya vitu vingeweza kutokea kwa ukubwa zaidi, lakini havijatokea, na haiwezi kubadilisha chochote kwamba vimeshatokea kwenye namna hiyo, na lazima watu watakiri kwamba mchezaji huyu hakufanikiwa kwa ukubwa wake. Lakini kwa Allan Okello, talent wise, nafikiri ni miongoni mwa wachezaji wachache wa Afrika Mashariki ambao wana vipaji visivyo na mashaka hata kidogo, na kipaji chake binafsi sikitilii wasiwasi hata kidogo.
Umemfahamia wapi Okello kwa upande wako wewe kwa toka umeanza kufuatilia soka?
Unajua Azam ndo ilikuwa timu ya kwanza ya Tanzania kumtaka Allan Okello, na ilikuwa ni 2019 nadhani. Ngoja nikuoneshe kitu hapa. 2019 Azam, Azam
Hapo akiwa amekuja kwenye ardhi ya Tanzania ama bado haja?
walimuona tu kwenye michuano ile ya Kagame. Umeona gazeti la Mwanaspoti. Hii ilikuwa ni makala Azam imeshindwa kumtengeneza Allan Okello, ni ya Ijumaa Disemba 20 mwaka 2019. Tena nasema KCCI inatajwa kuhitaji kitita cha kuanzia dola 400,000 kama milioni 920 ili mwachie Allan Okello, kiasi ambacho kimefanya Azam FC kurudi nyuma na kuachana mipango ya kumsajili kinda huyo. Sasa ukiangalia mwaka 2019 na mpaka sasa hivi miaka 6-7 baadaye ni muda kidogo ambao umepita, si ndio? Miaka 6 baadaye. Ni muda kidogo umepita na performance ya Okello imeimarika. Nakumbuka kipindi kile alikuwa anasema na miaka 18, 19 kipindi hicho wakati Azam anamwania. Lakini haikutokea hiyo kufanikiwa hiyo movement ama kufanikiwa kwenye hiyo move, na baadaye maisha yakaendelea. Kwa hiyo mtu ambaye alikuwa kwenye spotlight ya Tanzania tangu 2019 huwezi ukasema alikuwa mchezaji wa kawaida au mchezaji mdogo. Nafikiri performance yake imeendelea kuwa consistent na ndio maana watu bado wanaonesha kumhitaji kama kawaida.
Sawa, licha ya kwamba kujiunga na Young Africans ambayo ipo inahitaji inatarajia kufanya makubwa zaidi kwa sababu wanazungumza dirisha dogo ni dirisha ambayo inatafuta wachezaji ambao moja kwa moja wanaingia kwenye kikosi na kwenda kucheza. Unakiona hiko kwa Allan Okello kwenye kikosi cha Young Africans?
Yes, inawezekana kwa sababu I do believe Allan Okello anaweza kuingia kikosini moja kwa moja kwa Young Africans na akaenda kucheza vile vile.
Hapo akimtoa nani?
Watapangana wenyewe.
Ila lazima Allan aingie.
Watapangana. Yes, lazima ataingia tu kwa sababu kila nikijaribu kutazama namna ambavyo Yanga wamekuwa waki line up kwa siku za karibuni, sioni nafasi gani ambayo wao hawatakosa pa kumweka namba 10, anacheza namba 7, anacheza namba 11, anaweza akacheza kama false number 9. Sasa kote huko sioni ambapo atakosa nafasi ya moja kwa moja, na hiyo peke yake tu inatosha kumdefine kwamba ni mchezaji wa aina gani.
Ukimwangalia umbo lake na namna ambavyo uchezaji wake anacheza, ni mchezaji wa namna gani na Yanga wanakwenda kunufaika kwa namna gani kupitia yeye?
Ni mchezaji slow, Hakimbii sana, lakini ana usahihi wa matendo. Na hiyo nafikiri ndo muhimu zaidi kabla ya kitu kingine chochote, kwa sababu slow but sure, slow but sure, slow but sure, na hiyo inampa nafasi kubwa. Humu ndani kuna masamja samja wengi sana. Wewe anaitwa Halidi Gangana naye samja samja sana.
Kafanya nini tena?
Huyo ndo mtu pekee ambaye haaminiki kwenye hili shirika.
Aminiki.
Huyo huyo samja samja.
Amejua.
Njoo bana. Njoo, njoo.
Anakuambia wewe ndio hauaminiki hapa kwenye hili shirika.
Bwana, achana naye. Achana naye. Huyo anaitwa Halid Gangana.
M15.
Ya Zimbwe wa timu yako. Shabiki mwananchi huyo. Lakini nati zake kuna muda kama hivi upepo ukipiga hivi.
Sasa humu wapo wazima kweli upepo?
Eh?
Wapo wazima kweli humu?
Wengi sana. Kasoro huyu Halidi Gangana. Kuna mwingine anaitwa Esero Mafuru. Utamwona akipita hapa ni mweupe sana hivi. Ni mweupe kupindukia, mwanaume hawe mweupe vile bana. Alafu kuna mwingine anaitwa Idris Abubakar. Wote hao nati zao kidogo na screw ni za check well before use. So Allan Okello ni mchezaji ambaye anacheza slow, na ukweli ni kwamba pamoja na kwamba hayupo kwenye hiyo pace kubwa kama ambavyo wachezaji wengi wangetamani kuwa, lakini ana uwezo mzuri sana wa kutumia hiyo hiyo pace yake ndogo kwa ajili ya kuleta kitu cha tofauti. Kwa hiyo mara zote nimekuwa nikimtazama kama mchezaji ambaye anaweza kadeliver wakati wowote na muda wowote, na anaweza kaonesha performance bora kama ambavyo inastahiki iwe, na bila shaka ataendelea kudeliver kwa kiwango cha juu.
Kwa hivyo atakwenda kuwasaidia Young Africans kwa kiasi kikubwa.
Yeah, kabisa mimi naamini hivyo, na naamini hivyo kwa sababu nilishawahi kuona wachezaji wengi ambao wanakuja hawana kasi kubwa. Unajua Yanga mpira wao mwingi ni wakimbia, lakini wapo wachezaji ambao hawajawahi kuwa na kasi kubwa sana, lakini walimanage kucheza Young Africans. Kwa hiyo hata yeye nafikiri ile slow but sure, slow but sure, kwa sababu Yanga pengine walikuwa na miss mtu aina hiyo, mtu ambaye wakati mwingine nyinyi mnakimbia, mwenzenu anaweza ka slow tempo ya mchezo na akaweza kufanya mipango mingi kwa usahihi. Nafikiri hicho walikuwa na kimiss na wanaweza kawa wamepata mtu bora kwenye eneo hilo.
Mchezaji huyu ameumiza vichwa watu wengi bila shaka na wewe.
Kwa muda mrefu na kina Zizo, Mahmoud Trezeguet, lakini wakati yupo AFCON timu ilikuwa inaendelea kucheza, hana uhakika sana na safu yake ya ulinzi kati ya nani atacheza na nani, hasa pale ambapo sasa hivi anakosekana Yasser Ibrahim El Hanafi. Ashraf Dari hajawa kwenye kiwango cha matarajio, lakini pia ameondoka Mohamed Magdi Afsha. Kwa hiyo kwenye tactical setup, tactical reasons, nafikiri Al Ahly wana hiyo challenge ya kutokuwa na watu wengi ambao wanafahamiana, lakini in a quality ways ya mtu mmoja mmoja, Ahly undisputed wanaweza kacheza na timu yoyote barani Afrika na wanaweza kashinda dhidi ya timu yoyote barani Afrika. Lakini pia
Unazungumzia wanaanzia kwao.
Yes, fact ya pili ni kwamba mara nyingi Ahly hapeleki mechi Burj Al Arab kwa bahati mbaya. Burj Al Arab ni uwanja ambao upo kaskazini mwa Misri, lakini ukiona mechi inapelekwa Burj Al Arab, jua hiyo ni ya kimkakati. Aha, kwa hiyo nafikiri hata wao wameshaingia ukungu. Cha mwisho, wachezaji wao saba wa kikosi cha kwanza watakuwa na fatigue. Mohamed bin Ramdan ambaye ni wa nane atakuwa hajapona vizuri sana, alipata majeraha kwenye AFCON. Wale saba wa Al Ahly waliokuwa na Misri, watatu wana majeraha. Zizo, Emam Ashour hajatengamaa vizuri, lakini pia huyo Mahmoud Trezeguet alipata jeraha na hata mechi ya mwisho uliona akiingia, lakini bado